Kazi kubwa tulio nayo ni kutamka baraka, kutamka mema kwa ajili ya watoto. Na ukisoma kutoka katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura 27, kitabu cha Mwanzo sura 27, unakutana na tukio muhimu la Isaka kumbariki mwanaye Yakobo. Mwanzo 27, tutaanza kusoma kuanzia aya 26, tunaandikiwa maneno haya. Anasema Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Isaka anaachilia kitu cha tofauti. Sidhani sana kama harufu ya mavazi aliyovaa Yakobo yalikuwa ni mazuri kiasi cha kusikia harufu ya shamba, lakini hakujali hiyo hali ya nje, kwa sababu Yakobo aliiba mavazi ya kaka yake ambaye ni mwindaji. Hakujali hiyo hali ya nje, anatamka tu neema, anatamka baraka kwenye maisha ya kijana, anamfungulia ushindi, anamfungulia baraka mbele yake apate kuziona fadhili za Mungu. Anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Haya maneno tunahitaji kutamka kwa watoto wetu. Kuna wakati anaweza akarudi testi zake amefeli. Usiende kutamka maneno mabaya. Tamka baraka ya kwamba mwanangu, testi ijayo haitakuwa hivi, utapanda juu, utapanda juu. Na Yakobo anatufundisha msingi wa kutamka hizi baraka. Huyu mtoto ni mtoto ambaye wakati huu hana kitu chochote. Hana kitu chochote, lakini huko ndani anapotamka, anatamka, anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Alafu anamtamkia maneno haya, aya 28, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na ya wingi wa nafaka na mvinyo. Yaani umande ukidondoka matunda yake uyapate. Kaiangalia Israeli leo. Kaangalia maisha ya Israeli leo. Umwagiliaji wao ni wa matone. Hawana mvua nyingi kama mataifa mengine, lakini wana chakula cha kutosha. Ni kwa sababu baraka ilianguka kutoka kwa baba akaiachilia kwa mtoto, na aliiachilia akiwa na moyo mkunjufu ndani yake. Anabariki kijana wake, anasema hivi, ya umande wa mbingu mtoto ayapate. Mungu ampe mazao ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi. We angalia tu unawatamkia nini watoto wako juu ya taifa hili. Inawezekana umeangalia hali za kisiasa unawaambia yani nchi hii haitafika mbali. Lakini huyu baba hajali, anatamka na manono ya nchi utayapata. Haijalishi mahali tulipo sasa hivi pakoje, lakini wingi wa nafaka utakujia. Wingi wa nafaka utakujia. Wakati huu Yakobo hata ashughuliki na mambo mengi, bado ni kijana mdogo, anashinda nyumbani na mama, lakini baba anatamka baraka kwa mtoto wake. Anatamka, anaachilia neema, anaachilia fadhili. Anasema Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi. Na wewe vivyo hivyo watamkie watoto wako baraka ya kwamba maeneo yenye unono katika nchi hii na wao washike hatamu kwenye hayo maeneo. Usiwaambie kazi hamna, ni kweli hazipo, lakini wewe unapotamka kwao usitamke udhaifu, tamka neema, ili zinapofunguliwa baraka basi na wao wazipate. Usiwatamkie udhaifu unaouona, watamkie uhodari unaotaka utokee kwenye maisha yao. Waambie kwamba mtapata kazi nzuri, mtafanya biashara vizuri, mtashinda. Hata kama wewe hukuwahi kufanya biashara, tamka hivyo ya kwamba wao watafanikiwa, wao watashinda. Aya 29 anasema mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani na alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Anamtamkia baraka za ushindi juu ya adui watakaokuja mbele yake. Na sisi tunapaswa kufanya hivi kwa watoto wetu. Wako watu wanainuka, wanaleta mambo mabaya juu ya watoto. Fikiri unaenda kumfanyia mabaya Yakobo, maana yake ile laana inakurudia mwenyewe. Anao mbaraka wa baba. Baba yake anapombariki anasema hivi, atakaye kulaani wewe na alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Mtu yoyote atakayekuja kunyoshea mkono wako kwa baraka, na yeye baraka zimpate. Na mtu yoyote atakayeinuka kukulaani, na yeye alaaniwe. Anaachilia msingi wa ushindi kwa huyu mtoto kwa kutamka baraka, kwa kutamka fadhili.
Sisi katika hali yetu ya uchungu na hasira tumeshawaambia watoto maisha yatawashinda, hiki hakitakuwa sawa, hiki hakitakuwa sawa, hiki hakitakuwa sawa. Lakini huyu baba anatamka fadhili, anatamka baraka. Na wewe vivyo hivyo, watoto wako hata kama ni wadogo bado watamkie baraka, watamkie neema. Omba fadhili za Bwana ziwafunike, omba nguvu ya Mungu iwe juu yao, omba Mungu atembee pamoja nao kwa namna ya ajabu. Omba ya kwamba Mungu awape, awape, awape. Mvua ikinyesha awape chakula, awape unono wa nchi hii waupate, waupate na wao wafaidi katika taifa hili ambalo Bwana ameliweka, na wao wapate fadhili zilizoko kwenye taifa hili, wapate mema yaliyoko kwenye taifa hili. Mtu yeyote atakayeinuka kufanya vita nao ashindwe. Mtu yeyote atakayeinuka kuleta uadui nao, huo uadui ukamgeukie yeye mwenyewe. Kila atakayeinuka kuwabariki na yeye abarikiwe. Waombee hivyo. Anawafungulia mlango wa mataifa mengine. Anasema hivi, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Anamfungulia mipaka, hata kama wewe hujavuka nje ya nchi hii mpaka umekuwa mzee, mpaka umekuwa mtu mzima, watoto wamekuwa, usiogope, tamka baraka kwa watoto wako, wavuke mipaka ya nchi kwa faida, kwa neema, kwa baraka, kadri Mungu anavyowakusudia. Mataifa yatumie vipawa vyao, nao wakaipate faida kutoka katika kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yao. Usiwachukulie kuwa ni watu wa kawaida hata kidogo, hata kidogo. Tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka, ili neema ya Mungu ipate kudhihirika kwao. Yawezekana watoto ni wadogo kabisa, tamka baraka, achilia baraka za Bwana ziwe juu yao, ziwe juu yao, ili wanapokuwa wanakutana na nguvu ya baraka za Bwana ambayo inawawezesha kufanikiwa katika bidii watakayokuwa nayo. Katika kujituma kwao watakuwa wamefunikwa na baraka, watashinda. Watamkie baraka za kiuchumi. Fedha ambayo hukuwahi kushika, tamka ya kwamba watoto wako washike. Mambo ambayo wewe hukuwahi kuyafanikisha, tamka ya kwamba watoto wako wafanikiwe. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema hii unatupa. Asante kwa baraka hii njema ambayo umetupa, kutamka baraka kwa ajili ya uzao uliotupa, kutamka baraka kwa ajili ya watoto tulionao. Mungu, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kuwa wewe ndio uliyeziandika baraka hizi, e Bwana. Tangu wakati wa Ibrahim mtumishi wako uliachilia fadhili, ukaachilia baraka. E Mungu, Ibrahim anadhihirisha kwa Isaka na Isaka anadhihirisha kwa Yakobo. Nasi tunaitwa wana wa Ibrahim, tunazipokea hizo baraka. Naam e Bwana, katika siku hii ya leo tunatumia nafasi hii kuzitamka kwa watoto wetu, kuzitamka kwa watoto wetu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Watoto wetu wa kike kwa wa kiume, tunawatamkia baraka zako, tunawatamkia baraka zako, tunawatamkia baraka zako. Neema na fadhili vitakuwa juu yao, neema na fadhili vitakuwa juu yao, neema na fadhili vitakuwa juu yao. We Bwana utawaangalia pande zote, utawaangalia pande zote, utawaangalia pande zote. E Bwana, wakitia mikono yao katika ardhi kulima, Mungu ninaomba wapate mazao, wapate mazao, mashamba yao yakazae sana, mashamba yao yakazae sana, watakapojenga mabanda na kufuga. E Bwana, ukabariki mikono yao, ukabariki mifugo yao, kukazaliwe mifugo mingi, sawa na ile baraka aliyotembea nayo Yakobo alipoingia kwenye nyumba ya mjomba wake Laban, hata mbuzi wake wakazidi na kuongezeka. Ninatamka hiyo baraka kwa watoto wetu e Bwana, kwa watoto wetu e Bwana, watakaposhika biashara na kufanya, tunawaombea neema e Bwana, ukawafanye kuwa watu hodari kwenye hilo eneo, ukawafanikishe sana, ukawafanikishe sana. Neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafadhili Bwana, wafadhili Bwana, wafadhili Bwana, wafadhili Bwana, wafadhili Bwana, wafadhili Bwana, wafadhili Bwana. Achilia hiyo neema yako, achilia hiyo neema yako, achilia hiyo neema yako, achilia hiyo neema yako. Hilo wingu lako liwafunike, baraka yako iwe juu yao, baraka yako iwe juu yao, baraka yako iwe juu yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaombea neema ya kushiriki unono wa taifa hili e Bwana, unono wa taifa hili e Bwana. Mahali popote palipo na manono kwenye nchi hii, tunaombea neema, tunaombea neema wapate nafasi kwenye hayo maeneo.
Maeneo, wapate nafasi kwenye hayo mashirika, wapate nafasi kwenye hizo ofisi, wapate nafasi kwenye hizo ardhi, wapate nafasi kwenye hizo ofisi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote palipo na unono, na wao waupate, na wao waupate, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wafaidi uzuri wa nchi yetu, wafaidi uzuri wa nchi yetu, wafaidi baraka za nchi yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani hatawazuia, shetani hatawazuia, shetani hatawazuia, shetani hatawazuia, kwa jina la Yesu. Kazi zilizo nzuri zenye mishahara mizuri tunawaitia hizo, tunawabariki, wafikie ngazi hizo, wafikie ngazi hizo, wafikie ngazi hizo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako iwafunike, hiyo neema yako iwafunike, hiyo neema yako iwafunike, wafike hapo, wafike hapo, wafike hapo, wafike hapo, wafike hapo. Neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, wafike hapo, wafike hapo, wafike hapo, wafike hapo, wasaidie, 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 wasaidie. Tunawafungulia mlango, tunawafungulia mlango, shetani hatawazuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ukawape wingi wa nafaka kwenye maisha yao, wasikose chakula, wasikose maji, wasikose mavazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ukawakirimu kwa neema yako, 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 kwa neema yako. Tunawafungulia mipaka ya nchi hii, Bwana, maeneo ambayo hatujafika wao wakafike. E Bwana, ukiwaitia huko wakafike, pasiwe na chochote kitakachowazuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tunatamka ya kwamba yoyote atakayeinuka kuwabariki na yeye abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Mtu yoyote atakayewanyoshea mkono kuwabariki, atakayewanyoshea mkono kuwasaidia, na yeye apate msaada, abarikiwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye ainukae na kuwalaani asifanikiwe, ainukae na kuwalaani asifanikiwe, asifanikiwe, asifanikiwe. Tunawatamkia baraka juu ya ushindi wa vita, juu ya ushindi wa vita, wakashinde vita watakazokutana nazo kwenye maisha yao, mahali popote pale watakapopita, tunawatamkia ushindi, tunawatamkia ushindi. Watashinda hizo vita, watashinda hizo vita, watashinda hizo vita. Shetani hatawapata, shetani hatawapata, shetani hatawapata, shetani hatawapata, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani hatawapata kabisa, hatawapata kabisa. Watu wabaya wanaoinuka hawatafanikiwa juu yao. Tunawatamkia baraka, tunawatamkia baraka, watapata gredi nzuri darasani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Akili zao zipokee ufahamu ulio bora. Tunatamka baraka kwenye masomo yao, tunatamka baraka kwenye afya zao, tunatamka baraka kwenye kila eneo la maisha yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tunawatamkia neema, tunawatamkia fadhili, tunawatamkia fadhili. Wajapoishi katika maeneo ya ugeni, maeneo wasiozaliwa, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana, watafanikiwa sana. Mahali popote watakapowekwa watashinda, watafanikiwa, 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 watafanikiwa. Mapito magumu katika ulimwengu watashinda, watashinda, watashinda. Tunawatamkia neema, tunawatamkia neema, tunawatamkia neema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, ukipata nafasi, mtoto wako yuko karibu, leo hii tumia muda wa kumwekea mikono kichwani, tamkie mambo mema, tamkie mambo mazuri, mtafute alipo, ongea naye kwa simu, tamkie mambo mema, mtamkie ushindi, mtamkie baraka, omba pamoja naye, mwambie ya kwamba atashinda, atafanikiwa, asikate tamaa katika mapito yoyote atakayoyapitia. Mahali popote atakapokwenda, mtamkie kufanikiwa. Ibariki kazi yake anayoifanya, bariki familia yake kama ana familia, bariki masomo yake kama anasoma, bariki biashara yake, mtamkie hizo baraka ili neema ya Mungu ipate kudhihirika na kuonekana kwake. Tunakutakia wakati mwema. Mungu akitujalia tutakutana tena baada ya mchana. Asante sana.